Kikao cha utatu yaani Tanzania, Zambia na DRC Congo kilichofanyika Kasumbalesa boda mpakani mwa Zambia na Congo. Je, ni kwa nini DRC Congo hakuweza kufika kwenye kikao hicho nyeti? Karibu.
Kwa muda wa siku mbili kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 6 tumekuwa na kikao pale Tunduma, kikao cha uwili kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Zambia kwa upande wa sekta ya usafirishaji. Kama tunavyofahamu, sekta ya usafirishaji ni muhimu sana katika kufanikisha biashara za uchukuzi kwa upande wa mazao yanayoingizwa na mazao yanayosafirishwa nje ya nchi. Mkutano huu uliohusisha wadau mbalimbali, wamiliki wa vyombo vya usafiri kwa maana ya malori makubwa, wamiliki wa malori wakubwa, wadogo na wakati, lakini pia wafanyakazi wa idara mbalimbali za serikali za nchi zote mbili. Lengo ni kutaka kuondoa changamoto zinazoikabili sekta ya usafirishaji hususan katika mpaka wetu wa Tanzania na Zambia. Lengo ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na usafirishaji rahisi wa mazao, wa mizigo pamoja na watu kwenda Zambia na kuingia Tanzania. Lakini kama tunavyofahamu, ushoroba huu ambao ni ushoroba wa kati unaanzia Dar es Salaam, unaingia katika mpaka wetu wa Tunduma, unaingia Nakonde Zambia. Lakini pia kuna baadhi ya mizigo ambayo inaenda moja kwa moja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hapo ndipo tunapoingia katika mpaka wa Kasumbalesa. Sasa katika siku hizi mbili za tarehe 5 na tarehe 6 kumekuwa na mafanikio makubwa sana katika majadiliano. Mazungumzo yalifanyika katika hali ya uwazi, bila hofu, katika hali ya maelewano na undugu kama ilivyo historia ya nchi zetu hizi mbili. Lakini kubwa lililofikiwa ni tunaondoa msongamano wa malori katika mpaka wa Tunduma na Nakonde pale kwa upande wa Tanzania na upande wa Zambia. Nini kitafanyika upande wa Tanzania? Ni kuongeza njia ili pawepo na njia pana ya kuweza kudhibiti, ya kuondoa msongamano kwa upande wa Tanzania. Lengo ni kujenga holding ground eneo la Mpemba ili kupunguza msongamano pale ambapo magari yanapaswa kuruhusiwa kupita. Kwa upande wa Zambia eneo la Nakonde ni kujenga barabara ya njia mbili ambayo itasaidia sana kupunguza msongamano wa magari katika eneo hili. Matatizo mengine yamekuwa ni ya kawaida na ambayo yamefikiwa maamuzi, na kwa ujumla mkutano umeenda kwa amani. Lakini nataka nielezee tu hayo ya msingi ambayo yamekuwa ni chanzo kikubwa cha msongamano wa magari katika mpaka wa Tanzania na Zambia katika eneo la Nakonde na Tunduma. Sasa leo tuko Kasumbalesa. Kama nilivyosema awali, baadhi ya mizigo kwa maana ya imports nyingine zinaishia Zambia, lakini nyingine zinaendelea Zambia. Hali Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali kadhalika baadhi ya exports zinatoka Kongo, zinatoka Zambia, zinaingia bandari ya Dar es Salaam. Sasa napo hapa kuna changamoto ambazo zimejitokeza za msongamano wa magari. Sasa ilikuwa tukutane na wenzetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zambia na Tanzania. Na imekuwa bahati mbaya sana mkutano huu umeahirishwa kwa sababu wenzetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hawakuweza kufika kwa sababu mbalimbali zilizojitokeza ambazo ziko nje ya uwezo wao. Lakini juhudi zinafanyika kuhakikisha kwamba kikao hiki ndani ya muda mfupi sana kinafanyika na kuwaleta wadau wote wa nchi zote tatu wakutane na kujadili na kupata majawabu ya kwa nini kunakuwa na msongamano katika eneo hili. Kidiplomasia swala hili litafikia mwafaka kwa sababu nchi zote zina nia ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na biashara inayovuka katika maeneo yote. Hayo ndio naweza kusema kwa ufupi sana.
Kwa majina naitwa Grayson Michael Wimile, katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania. Tuko hapa Kasumbalesa, tulikuwa na kikao cha utatu Kwa maana ya Tanzania, Zambia na DRC. Lengo la kikao hiki ilikuwa ni kujaribu kuzungumza changamoto mbalimbali zinazohusiana na sekta ya usafirishaji, na sisi kama viongozi wa madereva CHAWAMATA pamoja na viongozi wa TADU tulikuwa hapa kwa ajili ya kuwakilisha changamoto mbalimbali za madereva. Bahati mbaya sana wenzetu wa DRC hakuweza kutokea, lakini hata hivyo tumejaribu kubadilishana mawazo na kujaribu kuonyesha zile changamoto ambazo tunazipata DRC. Kwa hiyo serikali ya Zambia wametuahidi kwamba wataita mapema iwezekanavyo kikao kingine ili tuweze kujadiliana na kuona ufumbuzi wa hizi changamoto mbalimbali ambazo zinawahusu madereva lakini na usafirishaji kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru sana sana serikali ya Tanzania na serikali ya Zambia, na tunaomba na tunategemea kwamba mapema iwezekanavyo kikao kitaitishwa ili angalau tuweze basi kujadiliana na wenzetu wa DRC, kwa kuwa tunakutana na changamoto nyingi sana tunapokuwa ndani ya nchi ya Kongo.
Jina naitwa Betson Kiwanga, ni mjumbe wa bodi ya Chama cha Wasafirishaji Tanzania TATOA. Tulialikwa kwenye mkutano wa Uwili Tunduma. Mkutano umekwenda vizuri kwa ajili ya kutatua matatizo ya matransporters na changamoto ambazo tunazipitia. Tukasafiri kutoka Tunduma kuja Zambia upande wa Kasumbalesa ili tukutane na wenzetu wa DRC na wenyewe tujadili changamoto nyingi ambazo zinatukuta kama matransporter, madereva wetu na sekta kwa ujumla. Kwa bahati mbaya tumekuwa disappointed kwa sababu DRC sio wameambiwa leo kwamba kutakuwa na kikao, hawajaweza kutokea. Hatujui kwa sababu gani. Wanasema kutafanyika kikao kingine hivi karibuni, lakini tulitegemea kwamba changamoto nyingi zitatatuliwa kupitia kikao cha uwili na utatu huu, lakini unfortunately tumeshindwa kufikia mwafaka. Tumesikitishwa, lakini ndio hali halisi tulionayo. Mafanikio katika kikao cha uwili, tumekubaliana kwamba changamoto zetu tunazozipitia kama za road toll ambayo tunachajiwa zaidi na watu wa Zambia, wenzetu wamekubali kwamba wataiharmonize na kuishusha. Masuala ya toll gate wamesema wataangalia wayashushe pia, na parking ya Kasumbalesa ambayo tunachajiwa kiasi kikubwa sana, wamesema kwamba wataliangalia pia kulishusha ndani ya miezi mitatu. Na changamoto nyingi ambazo waendeshaji wa vyombo vyetu barabarani, drivers, na sisi wenyewe tunapitia, imeleta kwa kweli, imetutia moyo kwamba mambo mengi tunakoelekea ni kuzuri zaidi. Kwa hiyo imetia moyo. Situation iliyokuwepo ni kwamba tulikuwa tunakutana, mambo mengi yalikuwa yakizungumzwa, lakini utatuzi wake inachukua muda mrefu sana. Sasa kwa safari hii kidogo kumeonyesha na kutia moyo kwamba si watu tu wa chini, tumekutana na watu wa ngazi za juu za serikali zote mbili, na wametuahidi kwamba kwa kutupa timeline kwamba mambo yote yatatatuliwa kwa wakati.
Okay, mimi labda nitoe shukrani kwa sababu matatizo yote na changamoto zote zimeongelewa na Bwana Tatoa, ni zile zile za kwetu zilizoongelewa na Mheshimiwa Balozi ndio zinazoziface. Lakini nataka nitoe shukrani, mwezi wa tatu tulikuja kufuatilia hapa changamoto ya foleni, na tatizo kubwa ilikuwa ni ubovu wa barabara. Waziri wa Biashara na Viwanda akatuahidi hapa hapa kwamba mvua ikiisha tu tunaanza kuitengeneza barabara. Bahati nzuri leo nimekuja nimekuta barabara inatengenezwa. Kwa hiyo nasema congratulations Zambia, congratulations, asante sana, ni watu waaminifu. That's why hata walivyoitishwa kwenye kikao pale Tunduma wamekuja. Wanajiamini na yale wanayoahidi. Labda ambao hawaji wanahisi kwamba wanayoahidi au watakayoahidi hawatayatekeleza. Kwa hiyo nataka kusema kwamba asante sana serikali ya Zambia, asante sana waziri kwa kutimiza ahadi, na Mungu awabariki.
Yeah, my name's Chemu Trotson, the president for Zambia Freight Forwarders Association. First and foremost, I want to thank the colleagues from Tanzania and the very good relationship that we have built for a long time. And we want to ensure that we build this relationship even far much better than it is now in terms of trade facilitations. So we want to thank you. We came here, we came from Tunduma Where we had a very good meeting. We agreed on most of the things that we looked at. We came to Kasumbalesa to come and meet our colleagues on the Congo side, but unfortunately we didn't meet them. They didn't attend the meeting, and I think we are looking forward for a special new arrangement so that we can meet and resolve certain trade facilitation that we are facing between the three countries. As you can see that Zambia is a hub of most of the countries, like 8 countries. Most of the trucks passes through Zambia, so we face so many challenges in terms of how certain drivers are being mistreated, and we want to make sure that crystal clear, we should attend to those problems so that our friends can work in Zambia like their own home, all right? Now, as we are working in so many other issues, and we are working on robust electronic cargo tracking system that will actually be able to harmonize even certain problems that we are facing between Zambia, Tanzania, and Congo. So that's why we needed so much of our Congo colleagues to come here so that we can discuss some of those things. I want to also inform also the media here that on the Zambian side, we've already set up the electronic cargo tracking system, robust. We are doing the same thing in Tanzania. Right now, as we are saying, we are doing the same thing. All these are efforts to ensure that the three countries are put together in terms of how we see the transit cargo is moving from point A to point B. Last and foremost, I would want to thank all the colleagues from Tanzania. You are welcome. Karibu sana.